Anauliza muulizaji, je, ni kweli Mwenyezi Mungu anashuka hadi katika mbingu ya saba? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Hadhihi almas'alatu min almasaili allati waqa'a fiha khilafun baina almadhahib alislamiyati. Jawabu ni kwamba swala hili ni miongoni mwa masuala ambayo wametofautiana maulama katika madhehebu ya Kiislamu. Wa hadhihi alahadithu ishtuhirat bimusamma ahadithu nuzuli, na hadithi kama hizi ni mashuhuri katika anwani au jina lisemalo kwamba hizi ni hadithi za kuteremka, zinahusu maudhui hayo. Na maulama kwa jumla wana ikhtilafu katika masala haya, kwanza katika kuthibiti au kutothibiti kwa hadithi hizo. Maulama wa ahli sunna wanazingatia kuwa hadithi hizo ni hadithi sahihi, na wakachukua hukumu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anateremka, lakini wakasema kuteremka kwake ni kwa namna ambavyo kunalingana na sifa zake yeye kwa ukamilifu wake, ay nuzulan yaliqu bihi ala ma jaa bihi ahlu sunna, aktharu ahli sunna, kwa mujibu wa kauli ya wengi katika watu wa madhehebu ya ahli sunna, wakathibitisha kwamba anateremka, lakini kuteremka ambako kunalingana na sifa za ukamilifu wa dhati yake mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Na hadithi wakasema kuwa ni sahihi. Na maulama wa madhehebu ya kiibadhi na waliokuwa katika mtazamo huu wanasema kwamba al-ahadithu lam tathbut, ay ahadithu nuzuli lam tathbut, wanasema kwamba hadithi za kwamba anateremka Mwenyezi Mungu ni hadithi ambazo hazikuthibiti. Wa idha kana thabata ba'dhuhu fa innahu min qismi au min naw'i ahadithi al-ahadi alladhi la hujjata fihi fi ithbati al-masaili al-i'tiqadiyya ala madhhabi al-ibadhiyyati wa man kana ala nahji. Na pamoja na kuwepo kauli ya kwamba ikiwa zimo, kwa maana zimo ambazo zimethibiti, basi kuthibiti huko bado hakui ni hoja kwa madhehebu hayo kuwa ni hadithi zinazokubalika kuwa hoja katika suala hili la masala ya kiitikadi, kwa sababu zinakuwa ni katika hadithi ahadi ambazo kwa madhehebu ya kiibadhi wanaona kwamba hadithi hizo hazina hoja na msingi wa kuthibitisha masuala ya kiitikadi, na hasa hayo ya ilmu ya ghaibu au ambayo inahusu sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hazikuthibiti kwa wao. Vile vile iko njia nyingine ambayo maulama wamepita katika kuweka usawa baina ya kauli mbili hizi, wakasema al-ahadithu alwaridatu fiha ta'wil, kwamba hadithi zilizopokewa katika swala hizi zina ta'wil, zina mafhumu au maana yake ya ndani. Na hayo wakasema ni kwamba maana yake ni kwamba nuzulu rahmatihi la nuzulu dhatihi, kwamba kuteremka hapo ni kuteremka rehma zake, yani rehma za Allah huteremka, au maghfira, msamaha wa Mola huteremka, yani katika usiku ule, si yeye mwenyewe kuteremka. Wakatumia hoja nyingine pia katika Qur'ani, mfano wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na akaja Mola wako na malaika safu kwa safu, kwamba na ikaja amri ya Mola wako na malaika wakahudhuria wao safu kwa safu. Na ziko aya mfano kama hii katika Qur'ani.
Hal yanzuruna illa an yatiyahum Allahu fi dhulali min alghamami wal malaika, je, hawasubiri hao isipokuwa awajie Mwenyezi Mungu katika kivuli cha mawingu na malaika. Kwa maana alete Mwenyezi Mungu malaika na kivuli cha mawingu, kwa maana yeye analeta, si kwamba anakuja mwenyewe. Ala kulli hal, masala na ikhtilaf, kila watu na mtazamo katika madhehebu na hoja zao. Kwa hivyo hakuna haja ya kugombana kwa sababu ya masala kama haya. Kubwa ni kwamba kila mmoja anatakiwa amtakase Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake kamilifu na kumepusha na kila sifa ya naqs, sifa ya mapungufu. Wallahu ta'ala alam.